Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa chaneli hii pendwa viwanja, leo tumefungua saiti mpya ambayo iko Vianzi mjini, na hii barabara ambayo unaiona hapa ni barabara ya Vianzi ambayo inaelekea Malela, na kama unavyoona watu ambao tayari wamewahi viwanja vyao wamejipatia, na unaona hizo frame ambazo zimeshajengwa tayari. Ehe, sasa kutokea kwenye barabara hii ambayo inaelekea Malela, hii barabara ambayo inaelekea Chang'ombe Malela, huu upande wa kulia ndo barabara ambayo inaingia kwenye saiti yetu ya viwanja. Kwa hiyo kutokea hapa, jaribu tu kuhesabu dakika kutokea hapa nilipo kwenye barabara kubwa mpaka kwenye viwanja vyetu, uone umbali wake halisi wa viwanja vilipo. Kwa hiyo tunaenda. Hii ndo njia ya mtaa ambayo inaelekea. Na ikumbuke tu kwamba kuna majirani tayari wameshaanza kujenga, umeme umeshafika tayari kama nilivyokuonyesha pale kwenye barabara. Ehe, maji yapo. Unaona eh? Ehe. Kwa hiyo tunaenda hivyo. Kuna njia za mtaa tayari zimeshafunguliwa. Unaona? Njia za mtaa hizo zinaenda. Majirani kama unavyoona hao. Tunaenda. Yaani viwanja ni vizuri sana, eneo ni tambarare na halina mabonde, halina sehemu ambazo zinatuhamisha maji, hakuna mito huku. Isipokuwa ni sehemu tambarare, ardhi yake ni ya kichanga kabisa. Angalia tu vizuri. Ehe. Na ikumbuke pale nilipoanza kuzungumza nilikuwa nimekaa kama sekunde kadhaa hivi. Mnaona majirani hao? Usitishwe na minazi, yani kuna majirani wa kishua sana katika eneo hili. Unaona eh? Ehe, tunaenda. Hiyo ni dakika 1 na sekunde 56 hiyo. Kama unavyoona majirani tayari wanaishi hapo. Kwa hiyo huwezi kupata tabu, unaweza kafanya project yoyote katika viwanja hivi. Unaweza kajenga frame, unaweza kafanya chochote. Unaona ile eneo? Ehe. Kwa hiyo sasa site yenyewe ambayo inaizungumzia ni hii hapa. Na unaweza kaangalia kutokea pale kwenye barabara kubwa ya Vianzi ambayo inaelekea Malela mpaka hapa kwenye hii site hapa nimetumia dakika 2 tu. Dakika 2. Sasa unataka nini? Na viwanja vya hapa vinauzwa kwa square mita 200 vinauzwa shilingi 2,500,000. Eneo ni tambarare sana na liko katika njia ya mtaa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuwahi viwanja anaweza akajipatia hapo kwenye hii barabara, akajenga frame zake, akafanya maisha yake. Kwa hiyo kama unavyoona eneo ni tambarare, eneo limejengeka vizuri, kuna umeme, kuna maji. Na kuhusu issue ya maji ni kwamba humu mpira una hii sehemu unayoiona ambayo imechimbwa hii na udongo mwekundu mwekundu hii pembeni upande huu hapa huu. Humu kuna mpira wa maji umepitishwa tayari, mpira wa maji ya Dawasco, maji ya serikali. Unataka nini? Njoo ujipatie viwanja vyako vizuri kabisa katika eneo hili ili ujipatie sehemu nzuri ya kufanya maendeleo. Unaweza kajenga frame, unaweza kufanya chochote katika viwanja hivi. Karibuni sana.